Welcome back. Na vile nimesema kuna story lazima tuambiwe, mbona mtu akae kwa stool kutoka usiku mpaka asubuhi. Ocholla, nini ilifanyika by the way? Lazima tuambie nini. Unajua mkiambia mtu amekaa kwa stool kwa baridi usiku mzima, kwambia wewe kaa kwa stool hapa bana mpaka asubuhi.
Eh, usiku mzima.
Hebu tuambie, tupigie story. Pigie story. Mimi najua kuna watu wata relate.
Ai, akitulia hapo nadhani mambo ya wachezaji ni mingi. Sasa kuna time naweza share room na mchezaji. Mtu ana mambo yake, ako na mgeni wake, inabidi yao kama brothers keeper, inabidi yao umpatie time kidogo, kijua mtu by time fulani atakuwa amemaliza shughuli, mgeni wake ameishia. But sasa shughuli ilienda mpaka asubuhi.
Wewe kwa fikiri inapigwa tu 45 minutes. Kumbe ni kitu inapigwa 90 plus mpaka extra time.
Mpaka extra time, mpaka mapenalti.
Unasema hii time uko wapi?
Hii time ilikuwa
Kwanza in fact ulikuwa kwa room. So kabla akuje, alikuambia anakuja ama alikuambush?
ilikuwa ni ambush. Pia hakutarajia. Sasa ni ile mtu tu amemwambush tu. Ikakuwa sasa hakuna mahali naweza enda hii time. Sasa inabidi upeane space, but kitu poa kulikuwa na keja haijaisha hapo kando. Sasa hiyo keja ilikuwa haijaisha, inabidi mimi na kiti yangu hapo sasa, nikijua jamaa wangu atapiga shughuli mbio mbio nirudi nilale bana. Kumbe haikuwa hivyo.
Na pia huwezi enda kunock.
Hawezi.
Sasa ulifanya aje bana?
Nilitulia. But alikuja kutoa mtu huko malate ma 5. 5 hiyo ni asubuhi.
Asubuhi.
Sasa inabidi sasa hiyo ndio time sasa inabidi. But alikuwa mtu wangu wa ndani sasa. Mingi inabidi unamfunikia tu.
Wachezaji by the way, wachezaji wana mambo mingi, na by the way ukipiga stories za players, kwanza mahali wamepatana wawili, watatu, wanne, na kwanza vile nyinyi mlikuwa mnakaa camp. Najua kuna so many stories zenye watu hawajui na hata watu hawezi taka. By the way, ukiambia mtu hii story ilikuwa inaendelea, mtu anashangaa. Now, najua umekochiwa na makochi wengi sana Ocholla.
Yes.
Na kwa makocha ambao umekochiwa nao, nataka tu uniambie coach mgani unaona na stand out. Anaweza okay, wote ni wazuri but unaona huyu ni coach mimi namweka sana close na why?
Ya career yangu nimekochiwa na makocha wengi. Nadhani kianza Eliadero nikianza na yeye, kuja Ziko, Zedeka Otieno, kaenda nimekochiwa na Baraza, Francis, mzee wangu marehemu Omino, Mike Muiruri. Nadhani hao ni wale makocha wangu wa top flight. Na kwao wote wako sawa, but kuna mmoja tu ule sasa kimimi nadhani naweza mrank kama namba 1 alikuwa ni Omino. Hata Matano amenicoach Gor time fulani. Henry Omino marehemu.
Okay.
Marehemu ni coach nampenda juu hata ndo pia imo iku yeye ndo nadhani ameni-inspire niingie hata nifanye coaching.
Okay.
Vile utapata alikuwa anaongelesha wachezaji vile time ya game ile na pressure, vile anajiconduct, yani wewe mwenyewe unasikia tu yani uko free, yani mind imetulia. Unapata game ni ngumu, unacheza na Gor ama FC. Leo Omino anakuja na suti yake mpya. Hiyo time ameng'ara, avae hiyo suti yake ang'are, atembee hapo akibounce. Anatembea hapo mbele yenu hapo kwa dressing room akibounce, jisikia.
Coach mwenyewe.
Ingieni hapo muonyeshe hao watu hawajui kitu, ni nyinyi.
Piga ngoma.
Yani sasa ye pressure yake ilikuwa ang'are vizuri, but hataki mchezaji hiyo pressure ingie kwa mchezaji.
Kwa mchezaji. Nakumbuka bana kwanza hapo akiwa Western Stima. Ilikuwanga bana hataki kuona FC Leopards. Alikuwanga hata anasema hata FC Leopards wakikuja, yeye hata hiyo siku hata hakuna hiyo wiki hata wasipo train lazima watapiga FC.
FC itapigwa
But alikuwa coach cool sana na coach mzuri by the way, na amenurture pia wachezaji wengi sana.
kabisa.
Umecheza na wachezaji wengi by the way Ocholla, wengi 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 sana.
Wengi sana.
But nataka unipatie first 11 yako. First 11. Kwa hizo timu ukitaka utaje Msoni, Western Stima, wapi, nipe first nipe first 11.
First 11 kwa hizi timu zote. Ya, kwa ni kazi, ni kazi, ni wengi but
Kazi. Juu ni wengi. Lakini lazima timu icheze.
lazima timu icheze. Nadhani kwa goalkeeper nitaenda na Oluoch Boniface. Oluoch Boniface ana stand out kwa watu tumecheza nao. Fullback tu wangu hapo kuna kazi.
Iko kazi, iko kazi.
Fullback tu wangu nitapatia Jeff Odongo coach. Namba tatu wangu watu tumecheza nao.
Kazi ipo.
Namba tatu wangu hapo nitapatia nani? Namba tatu wangu kulikuwa na lefti fulani. Kulikuwa na lefti fulani alichezea pia Tusker, alikuwa anajiita Hilary Omondi. Je, kama unaweza mkumbuka lefti.
Oh, left footer, Hilary.
Huyu jamaa pia alikuwa mzuri sana Hilary. Kwa mastopa juu kuna blend, kuna wale watu nikiingia, kuna wale watu nilipata wale maveteran walikuwa wanaenda wakiwacha.
Nipe to the best, nipe to the best.
Nikichanganya hao oldie na hao wangu wale, at least kuna watu nilipata Gor by then, nilipata Josiah Ugo akiwachawacha,
Hiyo ni stopa moja.
hiyo ni stopa mmoja. Stopa mwingine tapatia coach Pato, kwa cheza na HMO kama stopa wetu. Yes. Midfield hapo kuna kazi.
Iko kazi. Ehe.
Midfield iko kazi. Hapa nilikuwa na nani Wise Dennis Okoth, tampatia role ya namba 6. Hii nikicheza, hiyo nikicheza na midfielders watatu, hiyo nipatie Wise. Then mbele yake
Kazi, kazi. Yule coach anakuanga na kazi. Kazi, kazi ipo.
Mbele ya Wise, mbele ya Wise tapatia Opio Peter Pinches. Then toka kwa Opio, then midfielder mwingine ile nitampa hiyo role ni nani huyu jina? Kuna mtu hapa Shimonyo. Shimonyo Western Stima Fred.
Shimonyo.
Alikuwa jamaa mdeadly sana na hakupata hizi opportunities za kuja mpaka national team. Offensive left. Offensive left nitaenda na Kitawi Ibrahim.
Right. But Kitavi mara mingi alikuwa anatuchezea right. So Kitavi tutamrudisha kwa right. Then tulikuwa na lefty marehemu pia alikuwa anaitwa This Pro Zablon. Huyo nitampa Pro.
Pro. Ada. Ada.
Pro left. Sasa hapa kwa striker ndo sasa striker sasa umejaa. Striker sasa ndo niko nao wengi. Wale watu tumecheza nao na wote walikuwa na perform. Nilishindwa, kuna Uchomo, niko na Beri, niko na Hugo Nzoka, niko na Kemboi, niko na Wanga hapa. So striker wangu ule maybe naweza anza na yeye ni Blackberry.
Blackberry. Jojo Odhiambo.
George Odhiambo.
But alikuwa naimba kabla apewe jina ya Berry.
Alikuwa ako juu.
Alikuwa naimba vibaya sana.
Alikuwa yuko sawa.
So by the way, that's a very good team, a formidable team, na ni wachezaji pia vile umetaja, hata mi wengi nimecheza against hao na ilikuwa ni kazi. Ukiona Shimonyo, ukiona Wise nimecheza naye kwa timu moja. Berry nimecheza naye against, nimejaribu kumzuia zuia, so imekuwa ni kazi. So kwa any young upcoming player out there, maybe unaweza mwambia nini your last sentiments ukimaliza?
Nikimaliza nadhani kwa upcoming, kitu ya kwanza saizi si ball tulicheza na ball iko saizi, kuna tofauti kubwa sana in terms of remuneration. Kuna lot of incentive, do iko kwa ball saizi, alafu kuna opportunities mingi mingi. So kitu tu hawafanyi poa saizi, unapata upcoming wengi, unapata hata mtu yuko kwa team wanaridhika tu na ile mazoezi ya team, unapata ile hawafanyi extra.
Afanye extra,
Unapata wengi ni ile ya akisha train ameenda tu ametulia, yeye ajifanyie extra. You the more unafanya extra na the more unakuwa better zaidi. Ya but wengi unapata hao wakishaingia mahali wako comfort zone.
Ako comfort zone.
Ndio unapata sasa mchezaji ataenda team, siku hizi hawakai team, mtu akikaa sana miaka 3, miaka 4. Utapata wachezaji wale wanakaa, mchezaji unasikia amekaa timu moja for more than 10 years, saizi ni wachache. Unapata hao upcoming ni hiyo tu kidogo haujitumi. Utapata team baada ya miaka 2 3 team inaona performance imeanza kushuka. Na haifai. Unapata team imekusign na 20 years, inafaa ukianza kuchoka ushafika 30, but haifai upotelee hapa. Umekuwa promising then umesign team Gor, baada ya miaka 2 tena hatukusikii.
Umepotea.
Haifai. Juu na expect team kwa Gor ikikusign na 20 years hizi mataska, na expect ukue hapo for more than 6-7 years unless upate deal ya nje, but haifai ushuke tena chini.
Ushuke chini.
So nadhani na waaji tu wa put more effort kwa hiyo
Vitu wanafanya lazima I work extra, lifestyle.
lifestyle, alafu na mazoezi yao pia wa work extra.
Saizi Ocholla anafanya nini? Francis Ocholla, mtu mwenye aliona akicheza, saizi anafanya nini? Anashughulika na nini?
Saizi Ocholla ni coach. Last nimekuwa na coach Gor Queens, but kumekuwa na changes. Saizi niko free
Free agent. Mwenye anataka kusign coach akutafute.
agent. Unataka kusign coach anitafute. Saizi tunasaidia wale amputees footballers, hiyo national team yao. Hao ndo saizi tunawatrain, tunawaprepare, wako na event September, waenda kucheza CECAFA, so hao ndo tuko nao.
Okay. Huyu amekuwa Francis Ocholla. Najua na maneno mingi sana, maneno za, by the way, maneno za Moroni hatujamaliza.
Bado.
Hizo lazima tutarudi. But kwa leo Nasema asanti sana. Tuko na social handles, Situma TV Entertainment, TikTok, Facebook page na pia tuko na YouTube. Nawakaribisha, piga like and follow. Shukran.